Haleluya. Tunakukaribisha. Mungu akubariki. Sasa tunakwenda kuanza.
We are starting.
Namkaribisha kila mmoja anayetufuatilia pamoja na sisi mahali hapa
I welcome everybody who is following us here
katika kipindi chetu cha matamko.
in our session of declaration.
Na nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia,
I will take this chance to welcome and to give thanks to everybody who has been following us.
maana pia tuna washirika wafuasi wa Vuka Yordani ambao wako ndani na nje ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri pamoja na sisi.
Because we have our followers who are members of the church who are in and outside of the country, and they have been doing good job.
Na hasa nataka kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa kutoa sadaka zao za aina mbalimbali kwenye madhabahu hii kama sehemu ya kusapoti huduma hii ya Vuka Yordani.
Mostly I want to thank everybody who has been giving and supporting in this ministry to support every work that we have been doing.
Nataka niseme neno hili ambalo Zaburi sura ya 50 na ule mstari wa 23 unavyosema.
I want to say this word from Psalms 50 verse 3, that which says,
Inasema, atoae dhabihu za kunishukuru ndiye anayenitukuza.
it says, who gives the offering of thanksgiving, he's the one who is praising me.
Na mstari wa pili anasema, nami nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
And verse 2 is saying, I will also show the salvation of the Lord.
Wewe ambaye umekuwa ukisupport kazi hii na umekuwa ukitoa sadaka zako za fungu la kumi, partners, shukurani na mambo mengine, nataka nikuambie Mungu mwema akubariki sana.
You who has been helping, giving your offering, tithe, I want to tell you that God bless you.
Mungu akupanue haja ya moyo wako,
May God increase you and give you the desire of your heart.
akupanue maono yako
May He enlarge your visions.
na akupe furaha siku zote katika maisha yako,
May He give you joy always in your life.
na maadui zako wakawe maadui za Mungu.
May your enemies be God's enemies.
Mungu akubariki, asante.
God bless you. Thank you.
Katika siku ya matamko leo,
In the day of declaration today,
ninaomba ufungue katika kitabu cha Yohana sura ya 14
may you open the book of John chapter 14,
na ule mstari wa 30.
verse number 30.
Kama umefika useme amina.
If you're there, say amen.
Yohana 14 mstari wa 30, Biblia inasema,
John 14:30, the Bible says,
mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
I will not say much more to you, for the prince of this world is coming. He has no hold over me.
Wakati Yesu amekaribia sana kwenda msalabani,
When Jesus was so near to go to the cross,
na wakati huo adui anamuwinda ili amkoseshe lengo lake, hata akienda msalabani asije akafufuka.
by then the enemy was so trying him. His plan was when he goes to the cross, he won't make it.
Yesu alisema na wanafunzi wake siri ya ajabu sana mahali hapa.
Jesus spoke to his disciples a very amazing secret.
Akawaambia wazi kabisa, mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu,
He told them openly, the prince of this world, he's coming to me, but he doesn't have hold of me.
lakini hana kitu kwangu. Maana yake hana mashtaka ya kunishtaki akanikamatia.
Meaning he doesn't have any accusation to hold me.
Hebu sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Neno hili linamaanisha nini?
What does this word mean?
Yesu anajua anakwenda kupitia msalabani,
Jesus knows I'm going to go through the cross.
na wasomaji wa Biblia wanaelewa alilia na kulia ili ikiwezekana kikombe hiki cha kupita msalabani kimwepuke, lakini akasema si kama nitakavyo mimi, ila mapenzi yako Mungu na yatimizwe.
The Bible readers knows that he cried and cried, said, Oh Lord, if it's your will, may this cup go away from me, but not The way I will, but your will be done.
Na njia ya Mungu kumsaidia ilikuwa moja tu, akaachilia malaika kuja kumtia nguvu ili aende pale msalabani.
The only way God helped him is to release his angels to give him strength so he could go to the cross.
Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anaelewa kila kitu.
So Jesus Christ understood everything.
Na anajua shetani anakujaje ili kuja kumkamata.
And he know how Satan comes to capture.
Na anakuja kumkamata kwa sababu mbingu ama Mungu ameshamruhusu kwa saa hiyo ili yeye apite msalabani.
And he comes to capture him because heavens allowed that time so he can go through the cross.
Anawapa siri wanafunzi wake.
He gives secret his disciples.
Anawaambia mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu,
He said, the prince of this world is coming to me,
lakini hana kitu kwangu.
but he doesn't have hold of me.
Maana mengine hana mashtaka kwangu.
In other words, he doesn't have any accusation over me.
Swali linajitokeza, angekuwa na haki kwake nini kingetokea?
A question is coming. What if he has a hold over him? What would have happened?
Adui anapokuwa na haki kukushtaki, nini kinatokea kama Mkristo?
When the enemy has the right to accuse you, what happens as a Christian?
Haleluya. Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm speaking?
Ngoja niseme namna hii.
Let me speak this way.
Wakristo wengi
A lot of Christians, before they get born again,
kabla hawajaokoka, kwa namna moja au nyingine waliweza kawa wamekosea
in one way or another, they may have made faults
kwa rafiki zao ama kwa ndugu zao wa karibu.
in their friends or their relatives.
Na waliwakoseaje?
How did they make faults?
Wakati mwingine unakuta waliwanenea maneno magumu, wakashindana, wakawatamkia maneno magumu sana.
Other times they spoke words that were too difficult and they fought and they utter words were difficult.
Lakini siku zinazosonga, mwisho ukakutana na Kristo,
And when the days goes by, in the end they met Jesus.
ukaamua kuokoka,
You decide to get born again.
Yesu akawa mwokozi wako.
Jesus becomes your savior.
Na kadri unavyoendelea kumpendeza Mungu
As you go on delighting God
na kufanya kazi ya Mungu kupitia kanisa,
and doing the work of God through church,
lakini wale watu ambao uliowahi kuwakosea,
but those people that before you have done fault to them,
wakiwepo ndugu zako,
being relatives,
lakini kumbuka wao yamkini wameokoka au bado hawajaokoka, lakini ni ndugu zako na wanakumbuka maneno mliogombana au maneno magumu uliowahi kuwaambia.
they might be your relatives, your friends, but still they remember the hard words or bad words that you have once spoken to them.
Na inawezekana wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine umesahau ama unakumbuka, lakini unasema yalishapita.
Maybe in one way or another you have forgotten or you remember, but you say, oh, it's already gone.
Na ni kweli wewe mwenyewe huna neno kabisa ndani ya moyo wako na ndugu yako ama na rafiki yako wa karibu.
And it's true, in you, you have nothing you're holding between your brother, your sister, or your friend.
Huna neno kwa sababu ndani yako una Mwokozi, una Mungu aliye hai.
You don't have a hold of them because in you, you have Jesus, you have Savior.
Na umesamehe watu wote waliowahi kukukosea.
And you have forgiven everybody who has ever done fault on you.
Lakini wao ambao uliowafanyia mabaya,
But those, them that you have done evil to them,
kila wanapokuangalia,
whenever they look at you, even when you are in the church,
hata kama uko kanisani, maneno yale ndani ya mioyo yao bado yapo na wameshajeruhiwagwa. Yale maneno ya majeraha yapo ndani yao.
those words that you have uttered or spoken to them, they still live inside of them and they are broken still.
Tunaelewana? Na wakikuangalia unaenda kanisani,
And as they look at you going to church, you going in, coming out, they ask themselves,
unaingia na kutoka, wanajiuliza swali, lakini fulani huyu alinitamkiaga maneno mabaya
but this so-and-so has spoken bad words to me.
na sasa hivi anaenda kanisani.
And they go to church.
Hivi ni kwa nini alinitamkiaga maneno haya mabaya?
Why did they speak these bad words to me?
Na wewe ndani ya kanisa
And you in the church,
Una kibali mbele za Mungu
You have favor before the Lord.
na Mungu amekusudia kukubariki.
And God has planned to bless you.
Na wakati mwingine unaona baraka za Mungu zinaanza kuonekana katika maisha yako,
And some other times you see the blessings of the Lord revealing in your life.
na ungetamani zipanuke kabisa.
And you would love to expand the blessings.
Zinapofikia baraka zako kwenda kupanuka,
When it comes to your blessings to expand,
adui ana mashtaka,
the enemy has accusations.
anakwenda kukushtaki.
He goes to accuse.
Ananishtaki nini wakati mimi nilishasamehe?
Why is he accusing me? Because I've already forgiven.
Wewe ulishasamehe, wewe huna shida na ndugu zako, lakini ndugu zako mioyo yao ina majeraha, wanakumbuka lile neno au yale maneno uliyowahi kuwatamkia kabla hujamjua Kristo.
You have forgiven. You don't have any problem with your relatives. But your brethren, they have scars of the words that you have spoken before you got saved.
Na ndio maana wakikuangalia unapoenda kanisani, wao hawapendi kwenda hilo kanisa kabisa.
That's why when they see you going to church, they do not want to come to the church where you go.
Wanaona ndugu yetu huyu bwana aliwahi kuniambia maneno mabaya sana, yamejeruhiki moyo wangu, yeye mwenyewe hajui, mimi najua.
My brother has spoken words that broken my heart. She doesn't know, but I know what they've done to me.
Nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Shetani ana kitu cha kukushtaki au hakuna?
Does the enemy have anything to accuse you, or does he doesn't have?
Anacho kwa sababu anapitia kwa ndugu yako kumwambia Mungu, utambarikije huyu mtu alimuumiza huyu mtu, na alipomuumiza hawajawahi kutengeneza.
He has, because he goes through your relative. We say, this person broke this person's heart and they never made it right.
Na nisikiliza, nisikilize vizuri, itakusaidia.
Do you listen? Listen carefully, it will help you.
Wewe huna neno, na yamkini mpaka napoongea sasa ndio unaweza ukakumbuka,
You don't have any word. Maybe as I'm speaking right now, you started remembering.
na huna neno kabisa.
You don't have any word.
Lakini wale waliowafanyiaga mabaya
But those whom you have done evil,
bado wanakunyoshea kidole, hata kama wanakwenda kanisani na mbele za Mungu huna hatia, lakini adui atakuja kusema walitengeneza lini? Na Mungu atasema ni kweli, Mungu ni mwenye haki, nendo katengeneze kwanza. Na namna ya kutengeneza nitakuonyesha jioni ya leo.
they're still looking at you. They say you have a word between you because you have never made it right. And God says, if you made it right, then I will expand you.
Kitabu cha Mathayo
A book of Matthew,
sura ya 18,
chapter number 18.
tutasoma mstari wa 21 mpaka 22 kwa wale wanaoandika, alafu taruka tutasoma mstari wa 35.
We read verse number 21 to 22. We'll skip to verse number 35.
Sawa. Biblia inasema hivi:
The Bible says,
kisha Petro akamwendea, maana yake alimwendea Bwana Yesu, akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Umeona maneno hayo?
you see these words?
Mstari wa 35 anasema hivi: ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Umeona maneno hayo?
You see these words?
Hebu rudia nyuma yangu mstari wa 35.
Read after me verse number 35.
Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Haleluya. Ongeza na kitabu cha Mathayo sura ya 5
Add up the book of Matthew chapter 5,
na ule mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 26.
verse number 23 to 26.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Umeona pande zote naandika juu ya ndugu yako, eh? Si ni sawa, eh?
You see, everywhere it talks about your brother.
Tarudia tena. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Therefore,
Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na yule kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Mstari wa 26, amin nakuambia hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Unaweza ukaendelea sasa kusoma
verse number 23.
21, 20 to 26.
Okay. Asante. You have heard that it was said to the people long ago, you shall not murder, and anyone who murders will be subjected to judgment. But I tell you that anyone who is angry with a brother or sister will be subjected to judgment. Again, anyone who says to a brother or sister, Raka, is answerable to the court. And anyone who says, you fool, will be in danger of the fire of hell. Therefore, if you are offering your gift at the altar and they remember that your brother or sister has something against you, leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled to them, then come and offer your gift. Settle matters quickly with your adversary who is taking you to the court. Do it while you are still together on the way, or your adversary may hand you over to the judge, and the judge may hand you over to the officer, and you may be thrown into prison. Truly, I tell you, you will not get out until you have paid the last penny.
Amen. Unaona, anasema ukweli ni mpaka utakapoilipa senti ya nini?
You see, he's saying, truly,
Shetani anakungojea pale ambapo unakwenda kufunguliwa milango yako ya baraka.
the devil is waiting up until when you are getting to be open your blessings.
Kanisa, tuna ahadi ya baraka au hatuna?
Church, do we have a covenant of blessings or we don't have?
Baraka zinapokwenda, adui anatafutaga kila namna. Hawa watu wanataka kuniacha, hawa watu wanataka kwenda viwango Mungu anataka. Naanza kutafuta nani anampate na kosa gani ili akustopishe.
When the blessings are near, the enemy starts trying to find faults. Where can I find faults? So that he can stop those blessings rightfully.
Nini cha kufanya ili usiwe na mashtaka?
What to do so you may not have any accusations.
Maana mtu yeyote mashtaka yenye halali hawezi kuondoka mahali pale mpaka mashtaka yaondoke. Ndipo uhalali ule ukiondoka na baraka zile zinaweza zikaflow na shetani asiwe na neno lolote juu ya mtu kama huyo.
Because anybody has a rightful accusation, the blessings can never come up until all the accusations have been lifted, then the blessings will come.
Sema amina.
Say amen.
Kama yako maneno uliwahi kumnenea ndugu yako maneno magumu ambayo sifa yake yeye mwenyewe hajawahi kuyasahau,
If you have any words that you have ever spoken to your brother, which have this, your brother never forgotten those words,
inawezekana wewe umesahau,
maybe you have forgotten.
na inawezekana ulimnenea wakati ule akiwa kiwango chake cha maisha, cha elimu, cha nini kilikuwa chini sana.
Maybe you have spoken when his level of education, money or whatever, it was very down.
Na sasa mnapishana tu, na wewe kweli unampenda Mungu na huna neno,
And now you each have your own things. You love God and you have no word.
lakini shetani ndio anaweza kwenda kukushtaki kuzuia baraka zako.
But the enemy is the one can go to accuse you to stop your blessings.
Na yule ndugu utakuta anakushangaga tu, naendaga kanisani, anasema hata huyo anaendaga kanisani, lakini hivi kwa nini alineneaga maneno magumu namna hii?
Maybe your brother looking at you flabbergasted, like, why is she going to church? And they have spoken bad words to me.
Unakuta moyo wake una majeraha bado.
Their hearts are broken.
Yesu anasema mkuu wa ulimwengu ambao ni shetani anakuja kwangu, lakini hana kitu kwangu.
Jesus says, the prince of this world is coming to me, but he doesn't have anything to hold on me.
Ili kushinda,
To overcome,
unapaswa uwe mtu mwenye haki
you're supposing to be a righteous person before God,
mbele za Mungu, ni kutubu.
is to repent.
Unakwenda kwa toba,
You go with repentance, with your prayers.
kwa maombi yako, na kumwambia Mungu,
And he told God,
ninakumbuka niliwahi kumkosea ndugu yangu.
I remember I've made fault to my brother.
Kipindi hicho nilikuwa sijakujua wewe Mwokozi wangu.
Then I didn't know you, my Savior.
Ninajua niliumiza moyo wake.
I know I've hurt their feelings.
Na ikiwezekana unamtaja na jina, maana ni maombi yako binafsi mbele za Mungu.
And if possible, mentioning the name of that person because it's your personal prayer with God.
Unamwambia Bwana, ninajua nilifanyaga makosa, lakini naomba kwa sababu mtu huyo inaonekana bado ana majeraha ndani, hajasahau. Naomba Mungu nisamehe dhambi hiyo,
You tell the Lord, please forgive me, I've done evil, and that person has never forgotten what I've done to them.
ili lisiwepo neno lolote litakaloweza kukushika,
That there may not be any word that will hold you.
lisiwepo neno lolote litakalo kukamata,
There will be no word that will take hold of you.
hasa wakati wa Mungu kukuinua na kukubariki.
Mostly at the time when God is going to lift you and bless you.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Ukishaomba kutoka moyoni mwako,
After you have prayed from your heart,
ndio maana Mungu anasema kwamba wapendeni maadui zenu.
that's why God says, love your enemies.
Inamaanisha kuwaachilia kabisa kutoka kwenye moyo.
It means to release them from your heart.
Na wewe ambaye pia uliumiza mtu mwingine bado unakumbuka,
And you who you hurt somebody else and you still remember,
hata kama mbele za Mungu una haki, lakini unakwenda kwa kukumbuka, unamwambia Mungu, ninakumbuka mtu huyu nilimuumizaka kwa maneno ya kinywa changu mwenyewe, ninaomba unisamehe, hata kama yeye najua bado moyo wake huenda nimeujeruhi na huenda hajaachilia, nisamehe Mungu dhambi hii.
you go before the Lord while you remember, you say, God, I've hurt this person. I know I'm righteous before you, but still, these things may still have wounded this person. Please forgive me and release me from this bondage.
Baada ya hapo
After that,
unaweza ukasikia Mungu ameachilia jambo hilo na limekwenda mbele za Mungu na ukajisikia huru. Na wengine utachukua hata hatua na unaona kabisa kama kuna umuhimu, utaona unavaa ujasiri, unakutana na huyo ndugu yako wakati wowote ule Bwana, unamwambia ndugu yangu, habari za siku bwana, unajua niliwahi kukosana na wewe ndugu yangu, uliwahi zamani, sijui kama unakumbuka. Yeye anaweza akajifanya amesahau, lakini unamwambia Bwana, tafadhali, hayo yalikuwa ya maisha Bwana, unajua mimi sasa ni mtumishi wa Mungu, unajua sina neno kabisa ndugu yangu, unajua nakupenda, ninaomba unisamee kama kuna jambo bado unakumbuka. Utakapofanya saini za namna hiyo, nataka nikuambie hivi, shetani hawezi kuzuia njia yako usiku na mchana kwenye baraka zako.
and if you are bold enough, you can take a step of faith, go to that person and tell that person, you know, my brother, I've done wrong to you. You may remember or not remember, or they may pretend to not remember, but say, I've done evil. I'm coming to you to make it right. Please forgive me so we may be right.
Wangapi wameelewa kitu nasema? Vitu hivyo vinahitaji maamuzi, kwa sababu unajua unakwenda wapi.
Those things need decision because you know where you're going.
Ndio maana unaweza kumuona Yesu anaumizwa kabisa na wanadamu waziwazi pale msalabani, anachomwa na mkuki, ananenewa maneno mabaya, anatemewa mate, wanatengeneza taji la miba, yale mamiba magumu kama misumari, wanamkitisha mpaka damu zinatoka, lakini kabla hajakata roho anasema, Baba, naomba wasamehe maana hawajui watendalo.
That's why you see Jesus, even hard times, you see they take arrow, they poke him, they put thorns in his head, the blood gushes out. But still, before he took up his spirit, he said, Father, forgive them, for they know not what they're doing.
Hivi alikuwa hawajui alitendalo? Wanamuua Yesu, hawajui watendalo.
Do you think they didn't know what they were doing? They were killing Jesus. They didn't know what they were doing?
Yesu hakuwa na roho ya kusikia uchungu.
You think Jesus was not feeling bitter?
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Alikuwa inamaanisha kitu kimoja tu.
It was meaning only one thing.
Alikuwa anatafuta njia yake isizuiliwe kwenda kwenye mafanikio ya kwenda kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu cha ukuu milele.
He was finding a way that there will be no accusation or hindrance when he is going to the throne of the Father forever.
Hivi umenielewa?
Do you understand?
Hebu tuhakikishe neno hilo.
Let's confirm this word.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12
In the book of Hebrews chapter number 12,
na ule mstari wa 2,
verse 2.
tuangalie jambo hilo.
Let's see this thing.
Yesu anaumizwa,
Jesus is being hurt.
anapigwa,
He's being beaten.
anadhihakiwa,
He's being accused.
anaambiwa kama ni mfalme wa Wayahudi, mbona umetundikwa pale msalabani?
They ridicule him. If you are the king of Jews, why they hang you?
Analia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wanapoto anapomlilia Mungu, wao wanasema ngoja tuone, naona anamuita Elia, kwa hiyo tuone kama Elia atakuja. Wanamdhihaki na kila maneno magumu.
He's crying, Eloi, Eloi, at the cross. And as he was crying, they ridicule him and looking and say, let's see, he's calling Elijah. Maybe he will come.
Kumbuka saa hiyo Yesu hajakata roho.
Remember that time Jesus has not given up his soul yet.
Wamemzunguka kila mahali umati wa watu,
They surround him, multitude of people.
na anawaona watesi wake wako hapo, na anaona kabisa hawezi kupona kibinadamu, lazima anakufa.
And he see his accusers are there. And he see he will not get healed in fleshly.
Alafu bado anawaombea msamaha kwamba wasamee Mungu, maana hawajui watendalo.
Still he's asking forgiveness for them. Forgive them, Lord, because they know not what they are doing.
Kwa nini asishushe moto kama Elia pale kwenye mlima Karmeli? Ashushe moto alafu wajamaa wateketee, wajue huyu ni mwana wa Mungu.
Why didn't he call the fire like Elijah at the Mount Carmel that killed them so they may know that he is the Son of God?
Kwa nini usishushe yale maombi kama wao walioomba siku ile, ili Mungu awashughulikie, ili ijulikane wewe ni mtumishi wa Mungu?
Why don't you call prayers that God will work on them so they may know that you are the Son of God?
Ukielewa siri hii, hakuna mtu atakuzuia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kushuka kwako na kuibadilisha historia ya maisha yako.
If you understand this secret, there will be nobody who will hinder the God of heaven and earth to come to you to change the history of your life.
Hebu sema amina.
Say amen.
Waebrania 12 mstari wa 2 unasema hivi:
Hebrews chapter number 12 verse 2.
tukimtazama Yesu
Fixing our eyes on Jesus,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
the pioneer of perfecter of faith,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu,
for the joy that was set before him, he endures the cross, scorning its shame,
naye ameketi mkono wa kiti cha enzi cha Mungu.
and sat down at the right hand of the throne of God.
Oh. Yesu kwa nini anawasamea watu wanamuumiza na anawaangalia? Mama yake yuko hapo, ndugu zake wamekasirika, anawaangalia tu, anawaambia mama, wewe jiombee roho yako, oh, nyie jiombeeni ninyi. Anawafundisha maneno magumu. Kwa sababu gani Yesu alishinda? Ili kwa sababu aliona mpango wa Mungu alioweka mbele yake wa milele, yeye kuwa juu na kila goti litapigwa, na ndipo Mungu atamuinua kuliko majina yote, akamkirimia kila kitu. Ilikuwa lazima ashinde dhidi ya maadui na kuwaachilia. Vivyo na wewe.
Why Jesus was there and he was being scorned. Everybody was surrounding him. His mother, his brothers, his friends, everybody was around. But he was telling his mother hard words. Mom, pray for your soul. Why was he doing that? He despised everything because he was seeing what glory God has prepared for him eternally.
Na mimi nataka nikwambie, utakapofanya kwa sheria hii,
I want to tell you, when you do by this law,
hakuna mtu atazuilia baraka zako.
there will be nobody who will hinder your blessings.
Hakuna mtu atakazuilia miujiza Mungu aliyoahidi ndani ya kanisa.
Nobody will hinder the miracles that God promised in the church.
Nakwambia hakuna atakayezuia.
I'm telling you, Nobody will hinder.
Hata kama shetani atoke kuzimu hatazuia, maana atakuangalia tu, anaona hana neno juu yako, hana mashtaka juu yako, kupitia ndugu zako, kupitia wachawi, kupitia mizimu, kupitia nani, hana mashtaka. Wewe utapita katikati yao na jina lako litabadilishwa.
Even the devil from hell, he cannot hinder you, because when he comes and look at you, you have no accusation. He has nothing to hold on, even going to your brothers, your sister. So I promise you, you will win.
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many understands?
Unapofika mahali pa kwenda kwenye baraka za Mungu alizoahidi,
When it comes to a place to go to the blessings of God that he has promised,
uwe mwangalifu sana.
be very careful.
Kusiwepo na neno lolote ambalo adui atasimama mbele yako kusema huyu alikuwa moja mbili.
There should be no word that the enemy can take hold of that this person did 1, 2.
Kumbuka shetani anaendaga mbele za kiti cha enzi cha Mungu.
Remember, the devil goes in the throne of God.
Na anaenda kumwambia Mungu, ni kweli wewe umeamuru baraka kwa watoto wako, kwa kanisa lako, lakini fulani bini fulani kwa nini umbariki? Na wakati angalia mioyo ya fulani na fulani ilivyoumia, ilivyo na majeraha, angalia. Na Mungu akiangalia hivi anaona mpaka miaka 8, 10, 20 iliyopita, asema sawa, asema lakini si ameokoka? Ndio ameokoka, lakini wametengeneza lini makati huyo ana majeraha na unakwenda kumbariki? Kasi atengeneze kwanza, maana we ni mwenye haki, tengeneza basi alafu uachilie baraka, otherwise nashika shilingi.
It's true.
Umekutanga bunge wanasemaga nashika shilingi,
The enemy,
wengine hawaelewi hiyo lugha, unaisikiaga? Anasema kama hili jambo mheshimiwa spika halijafanyika, mimi nashika nini?
when you go in the parliament,
Nika mtu kadogo kadogo tu, lakini nikasema kutokana na taratibu hizi na sheria hizi tulizoziweka, kutokana na jambo hili ambalo halijafanyika, mheshimiwa spika, mimi nashika shilingi, serikali hapa haitoki, nashika shilingi. Utaona mpaka watamshawishi na kumhakikishia ndio aje aseme naachilia shilingi. Na wewe unajua shetani atashika shilingi, lakini nataka nikwambie kwa mafundisho haya, asishike shilingi. Akijaribu kushika haishikiki kwa ajili ya baraka zako.
the enemy goes before the Lord to accuse. And when he goes, said, yes, Lord, you said you're going to bless so and so and so. But look at the hearts of somebody and somebody and somebody. They have something to hold on. And when God, because God is righteous and he's eternal, he sees everything past 25 years. And he said, now I'm holding this penny. You cannot bless this person. Like in the parliament when we say, I'm holding a pen to this person. But if you don't have anything, the enemy has not nothing to you, they cannot hold the penny.
Wangapi wameelewa?
How many understand?
Kama wameelewa, mpe Yesu makofi. Ngoja nikwambie kitu hichi.
Let me tell you this.
Maana maneno yoyote yenye uhalali
Any words that have legal right,
yakiwa na uhalali ndani ya mtu
if they have legality in somebody's heart,
ambaye amekosea,
whom you have accused or you have wronged,
hawezi kutoka.
they can never get out.
Lakini uhalali ukiondoka,
If that right is removed,
yule mtu anakuwa salama na adui hawezi kumfuatilia na kumshika kabisa.
and that person becomes safe, and the enemy will never get hold of that person.
Na hasa wakati unapofika wa baraka,
And mostly when it comes to getting blessings,
Mungu anapokuahidi jambo
when God promises you something
na unaona majira hayo yanakaribia,
and you see those times are coming,
uwe mwangalifu sana kujicheki kila wakati.
ili kusiwepo na hatia yoyote ambayo adui atasimama mbele za Mungu kukuzuilia.
Be very careful in your heart that you don't have anything that the enemy will take hold of.
Na wasipoelewa sheria hizi, wakati Mungu ana muda kuwabariki watu wake,
When you don't understand these laws, when God comes to bless his people,
ndio maana utakuta watakatifu wengi, washirika wengi, Wakristo wengi wanampenda Mungu lakini ni maskini.
that's why you see a lot of members, a lot of Christians, they love God, but they're poor.
Lakini wanamtumikia Mungu anayejifunua na mwenye nguvu, mwenye mbingu. Lakini kwa nini hawafiki kwenye baraka za mwilini zenye utele kama Mungu alivyosema kwa Ibrahim? Ni kwa sababu wanapofika kwenye baraka, adui anatafutaga uliwajeruhi akina nani ambao pano halali hujawahi kutengeneza, hata wewe mwenyewe hujaenda mbele za Mungu kutubu kwa ajili ya hao, ili uhalali ule uondolewe. Kutoka hapo utakuta watu wanampenda Mungu na neema ya Mungu iko juu yao, lakini kwa kweli maisha yao na familia zao ni maskini.
When you are close to your blessings and the Lord really wants to bless you, but there are things that the enemy is taking hold on. And he, for sure, wherever you are serving Lord, you love the Lord, you go to church, you pray, but you cannot get the blessings that God wants to release in your life because there is something that the enemy is taking hold of.
Na shetani anapogundua hivyo,
And when the enemy realizes that,
hataki watakatifu wajue wanakosea wapi,
he doesn't want where the righteous to understand where they're messing up.
bali anaachilia maajenti wake
So he releases his agents, the witches,
na wachawi wanakwenda kulizunguka kanisa.
they go surround the church.
Mtaabudu, mtamuinua Mungu,
You will worship, you will lift up God,
lakini uchumi hamtatoka.
but economically you will never come out.
Ukienda wale ambao hawana Mungu,
If you go to those who doesn't have God,
ambao watu wengine wanasema ni watu wa kidini tu,
those we say they're just religious people,
wale utakuta wamejazana na mali,
you will see they have a lot of belongings.
mipango yao inaenda, na wanapokwenda kuabudu Mungu wao, hata kama si wa kweli, lakini utaona kila kitu wanacho.
Their plans are going. And as they go to worship their God, even if it's not the true God, everything they have.
Lakini wewe uliojaa Roho Mtakatifu,
You who are filled with the Spirit of God, you don't want sin.
ambao hutaki dhambi, usiku na mchana unamcha Mungu,
Day and night you are worshiping God.
lakini kuvukia kwenye baraka na kupanuka inakuwa ni mbinde.
But going to the blessings and expand, it's hard.
Wangapi wameelewa?
How many understand?
Ndio maana Yesu alifanikiwa.
That's why Jesus won.
Hakutaka ajeruhi mtu yoyote ili iwe sababu ya yeye kukamatwa.
He didn't want to hurt anybody, so it won't be any reason to capture him.
Na unapokaribia kufikia baraka zako,
And when you're close to your blessings, people will hurt your feelings a lot.
watu watakuumiza moyo sana. Kuna mtakatifu mmoja hapa,
There's one righteous here.
siku za nyuma kidogo,
Long ago, I got a chance
nilipata nafasi ya kwenda kwenye mkoa wa kwao,
to go in their region.
na nilipoenda pamoja naye
When I went with that person,
nikapata kibali kwake kunitembeza kwenye rasilimali zake.
I got a favor to go see to see his belongings.
Nikaona kwa kweli Mungu amembariki, na nikaona na maeneo makubwa ambayo ni mazuri sana amewekeza.
I saw it's truly God blessed that person, and I saw a lot of places where he invested.
Lakini kwenye moja ya eneo lake ambalo ni shamba kubwa tu,
One of his field that was big,
nikakuta limevamiwa kidogo, kama watu wawili watatu wamejenga kwenye eneo lake.
I found some people invaded, and like 2-3 people invaded, and they have built their houses.
Kukawa kuna ushindani kidogo kati ya wale waliomuuzia, ni kama mojawapo wale waliomuuzia, moja hiyo familia ni kama amepatwa na tamaa, kwa hiyo anachochea kutaka kuleta uharibifu kwenye eneo la huyu mwekezaji sasa, au huyu mwenye hii mali.
There was a little strife, like the person who sold that field to the person, like he was doing behind something to kind of stir up fight.
Kwa hiyo nikamwambia sasa umefanyaje? Akasema mwanasheria wangu ndio anashughulika, kwa hiyo Kesi ilikuwa inaendelea, lakini wewe unanishaurije? Nikamwambia basi wacha tutaliombea, tuendelee tu.
So I asked him, what are you going to do? He said, my advocate is working on it. So he asked me, what would you advise me? I said, okay, let's go on.
Baada ya muda, kwa sababu ya majukumu alionayo,
After some time, because of what work he had,
majukumu ya kikazi alionayo,
what he has for work,
alipoondoka kwenye huo mkoa,
when he left that region,
unajua watu wakaingilia kwa nguvu kabisa safari shamba lake, maana shamba lake lilikuwa ni kubwa na alinunua siku nyingi na watu walikuwa wanajenga pembeni. Kwa hiyo tamaa kupitia mtu yule ambaye ndio ndugu huyu ambaye ni kama aligeuka, kwa hiyo wakaingia kwa wingi ile shamba, likabaki ka sehemu kadogo.
A lot of people invaded, built houses, took their space, and it was a little space that's left, and they came through that relative who was like a person who connected for him to buy the place.
Akaja akaniambia,
So he came and told me, he said, Bishop, I ask for your advice.
sasa Bishop, naomba ushauri wako, sababu nasikia moyo wangu sio sawa.
I feel like I'm not feeling okay.
So nakumbuka kipindi fulani tulipataga neema ukakubali tukafika eneo fulani.
You remember the time you got grace and you came on my place, I showed you.
Ile eneo lote sasa hivi limevamiwa.
That place, all of it is invaded.
Na nimeongea na mwanasheria wangu akasema labda niwapeleke mahakamani au tufanye namna gani.
I spoke with my advocate. He told me, maybe we should take them to court or what can we do?
Nikamwambia kwa nini mpaka imefikia hapo ulikuwa hujapata habari hapa katikati? Asema kwa ajili ya majukumu yangu bwana, na mtu ambaye alikuwa anategemea labda ananipa taarifa, naona na kwa ajili ya majukumu yake pia hakuwa karibu, kwa hiyo ndio yakatokea hayo yaliyotokea Bishop.
I asked him, why you left it to be up to this time? Why didn't you find out before it happened like this? He said, maybe the person who was overseeing was not there. I do not know.
Nikamwambia wacha tuombe.
I said, let's pray.
Ikabidi nikapata namna fulani ya kusukumwa sana kumwambia Mungu, inakuwaje? Maana huyu ni mtumishi wako, anakutumikia kwa uaminifu yeye na familia yake, na umemtendea mambo makuu, umemwepusha na mauti na vifo, na umemtetea. Inakuwaje Mungu leo mtu huyu amevamiwa shamba lake?
I was deeply touched and moved. So I started praying and asking the Lord, what is happening? Why is this happening? He's so faithful. He's doing your work. He's doing tithe and all of this. Why is this happening to this righteous person?
Ndipo Mungu akaniambia,
The Lord told me,
maadui waliotaka kumuua nyuma
the enemies who wanted to kill him before,
na akanikimbilia mimi nikamtetea mimi Mungu,
he ran before to me and I have helped him.
walitafuta njia zote kuangamiza familia yake wakashindwa, wakakuta mimi Mungu na walinda. Sasa wakatafuta njia ya muda mrefu, wakashawishi wale watu ambao kama ilikuwa ndugu zao ambao waliomuuziaga huyu ndugu. Kwa hiyo matokeo yake wameenda kuvamia. Hiyo ni ufalme mwingine ulisukuma ili kuvamia, ili moyo wake utakapoumia kwenda kupambana na kesi wamuue.
So the enemy has been looking for a long time for a way to capture his heart. He used those people or relative whom he used to buy that land to go against him so they can capture his heart.
Unasikia kitu ninachosema?
Do you hear what I'm talking to you?
Sasa nikamwambia Bwana, sasa mtumishi wako nimwambieje?
I told the Lord, what should I tell your servant?
Uko tayari kupigana hiyo vita Mungu?
Are you ready to fight that battle, Lord?
Maana wewe una nguvu kuliko nguvu zozote za maadui.
Because you have power than any enemy.
Mungu akaniambia nina uwezo mkubwa hata kuwasambaratisha, lakini mwambie awaachilie, awasamehe, mimi nitampa utajiri kwa namna nyingine.
God said, I am able to scatter his enemy and do wherever I can do. But tell him to release them and leave it. I will give him the wealth differently.
Nikamwambia Mungu, labda unipe hekima, nikimwambia hii kitu mbona ni ngumu, ataelewaje hii kitu, mbona ni ngumu Bwana. Saa ingine atasema Mungu si anaweza, Baba nisaidie. Bwana akaniambia sikiliza, Hili ndilo neno langu. Nenda mwambie mtumishi wangu aachilie, kwa sababu hiyo ni mauti namtafuta, na asikanyage hapo kwa wakati huu. Mimi nitampa utajiri wangu ambao hautafutika, wenye baraka, wenye furaha, wenye amani, na maisha yake yatadumu.
So I told the Lord, give me wisdom, because this is hard to talk to a person. But Lord, the Lord told me, you just go and talk to him, that release them and leave that place. Don't go there. Don't step in that place. Me, God, I will come to you. I will give you blessing that will last.
Na atakapofanya hivyo,
And when he does that,
akaniambia, lakini hili sasa usimwambie.
he said, don't tell this what I'm going to tell you.
Atakapofanya hivyo,
When he does that, me, God,
ndipo mimi nitakuwa nimechukua kisasi.
I will take vengeance because he has released them.
Maana yeye amewaachilia. Wataona huyu ni mshamba,
They will say, this is nothing.
tumemzidi huyu, hana namna.
We are up. They have nothing.
Na kweli amewaachilia.
It's true he has released.
Mimi ndio nitachukua hukumu sasa.
And I will take the judgment.
Nitawamaliza moja baada ya mwingine mpaka watajulikana.
I will finish one to the other.
Sasa hiyo hajaniambia nimwambie. Haleluya. Nikaondoka nikamwambia, sasa Bwana nataka nizungumze na wewe.
So I went to him. I told him, I want to talk to you.
So nakumbuka alikuwa tunaombea jambo lako Bwana.
You remember we have been praying for your thing?
Uko tayari nikuambie jambo ambalo Mungu ndio ameniambia Bwana?
Are you ready for me to tell you what God has told me to do?
Akaniambia niambie lolote tu mtumishi wa Mungu.
Tell me anything, servant of the Lord.
Ndipo nilipomweleza.
So I told him,
Unajua nilifikiri labda atakataa.
I thought he will refuse.
Akaniambia hivi,
He told me this.
mimi na mke wangu tuko tayari kama Mungu alivyosema.
Me and my wife, we are ready as God has spoken.
Na nataka nikwambie maana yake kwenye ulimwengu wa roho,
I want to tell you, meaning in the spiritual realm,
ameshinda ule ufalme uliokuwa unamtafuta kwa mauti.
he won that kingdom that were looking for death.
Na kutoka hapo mtu huyo atabarikiwa mara 20 zaidi ya kile alichokuwa anahangaikia nacho.
And from there, this person will be blessed 20 times than what he was fighting for.
Na maisha yake na mifupa yake
And his life and his bonds,
atadumu kwa muda mrefu hajabadilika, kwa sababu amempendeza Mungu na Mungu anambariki.
he will stay long and he will not change because he delighted in God and God will bless him.
Hebu sema amina kama umenielewa.
Say amen if you understood.
Haleluya. Watu wengi sana wamekamatwa na adui,
A lot of people are captured by the enemy,
hasa saa ya baraka.
mostly at the time of the blessings.
Kuna kuwaga na vipimo vinatokea,
There is scales that happens.
lengo kukuzuilia wewe.
The thing is to hold you back.
Paulo anasema mambo yote niliyahesabu kama mavi ili nimpate Kristo.
Paul said everything accounted as trash so I can get Christ.
Ukiona watu wakati mwingine Mungu anawaambia hii acha, anaamua kuacha, hii fanya, hii nafanya hivi. Watu wa namna hiyo wanakujaga kuwa kama nembo, wanakuwa mfano, wanainuliwagwa na maboma yao, wanastawi, wanakuwa ni miji yenye nguvu ambayo Mungu anaisimamia mwenyewe.
When you see God tells you stop this, do this, leave this, go this, this type of people that obeys what God tells them, they become pillar and become a sign that God himself protects.
Wangapi wameelewa?
How many understand?
Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema na akubariki sana.
Thank you for listening. God bless you.
Utakuwa na heri sana ukishikia maneno haya.
You will be blessed if you hold these words.
Na utakaposhinda ndipo utaona ndugu zako wengi watakuja kanisani.
When you overcome, that's when you'll see a lot of relatives come to church.
Maana hapo ndipo watauona moyo wako.
Because then that's where they will see your heart.
Ndipo watapata tafsiri kwa nini ulikwenda kanisani.
That's when they will get a translation why you came to church.
Ndipo watasema, unaona bwana, ndugu huyu aliniumizaga miaka mingi, lakini alikuja, hutaamini, unajua tumemalizana naye kabisa na nimeona moyo wake kabisa.
They will say, this person hurt me, but they came as forgiveness, and we have talked and everything is gone, and I see this person's heart.
Kutoka hapo utaona ndugu wengi watakuja kanisani,
From there, you will see a lot of brethren coming to church.
na wakija watakaa.
And when they come, they will stay.
Na wale ndugu kutoka hapo mtakuwa na mshikamano ambaye hakuna atakayeweza kuwabagua.
And those brethren, from there, there will be a bond that nobody can separate you.
Nataka umshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
I want you to give thanks to the Lord for the word from the words of your mouth.
Sasa Mungu anapofunua jambo ana makusudi makubwa zaidi ya hayo,
Because when God reveals something, He has a purpose more than what He revealed.
na lengo lake ili wewe upate faida, usizuiliwe.
And His plan is for you to get benefit that you may not be hindered.
Hivyo mwambie Mungu asante kwa kufunua neno hili nikalielewa.
Tell the Lord, thank you for revealing this today.
Na mwambie niko tayari kwenda kuyatenda haya.
Tell Him, I'm ready to do all this.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Ningeomba wakati huu,
Ask this time,
kama wewe ni mgonjwa,
if you're sick,
unaweza kaja hapa mbele kama ni mgonjwa katika mwili wako.
slowly you may walk up front.
Hakikisha wewe ni mgonjwa kwenye mwili wako.
Make sure you are sick in your body.
Kumbuka anayeponya ni Yesu Kristo.
Remember, who heals is Jesus Christ.
Na ukielewa siri hii ni rahisi sana Mungu kukugusa mahali popote ulipo.
And if you understand this secret, it's easy for God to touch you wherever you are.
Wagonjwa wengi ni rahisi kuponywa na Mungu pale wanapokuwa na amani,
A lot of sick people, it's easy to be healed by God when they have peace.
wakiwa na hakika kwamba nakwenda kwa Mungu na Mungu ndiye anayeponya.
When they have this assurance that are going before the Lord and God is the one who heals.
Kwa hiyo nakwenda mbele za Mungu ukiwa na amani.
You go before the Lord while you have peace.
Ukienda mbele za Mungu kwa sababu unaumwa ukiwa na uchungu,
When you go before the Lord while you're sick and you have bitterness.
ukienda mbele za Mungu ukiwa umekata tamaa
When you go and you have lost hope,
au na manunguniko au umeweka watu moyoni mwako waliokuumiza au waliokukosea,
or you have complaints or grudges, or you're holding people who hurt you,
ni ngumu sana Mungu kukugusa.
it's hard for God to touch you.
Sana sana akitaka kukuponya
If He wants to heal you,
utasikia nakwambia samehe adui zako.
He will tell you, forgive your enemies.
Na wewe ukiangalia nimsamehe nani, mbona sina adui?
And if you look around, who should I forgive? I don't have an enemy.
Uchungu ni adui mbele za Mungu.
Bitterness is enemy before the Lord.
Ukiwa na uchungu na sababu,
When you have bitterness, you have a reason.
uchungu ndio unasababisha yamkini ugonjwa ule umekuja kwa sababu uliumizwa, ukakosewa, wakapata mlango wa kuingia ndani yako.
Maybe that bitterness is the cause for your sickness. You were hurted and then the bitterness came, the enemy got a hold of you.
Ninasikika vizuri?
Am I understood?
Mimi najua kwamba mtu akiwa na shida anaonaga kama ni ngumu sana, hivi Mungu na mimi ataniponya. Lakini kumbuka watu wangapi wanatoa ushuhuda walioponywa. Kwa nini wewe isiwe?
I know a lot of people, when they have problems, they come thinking, will God heal me? And remember, there's a lot of people come here, give testimonies. Why not you be healed?
La msingi, adui asiwe na bidhaa ndani yako.
A very important thing, make sure the enemy does not have hold of you.
Uchungu ni mlango wa adui.
Bitterness is the door of the enemy.
Ndio maana anasema kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 30,
That's why it says in the book of Ephesians 4, verse number 30,
nasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na matukano na kila namna ya ubaya Yaondoke kwenu.
It says bitterness, anger, rage, competition, and all those evil things should get out of you.
Kwa hiyo yakiwa yamekaa ndani ya mtu uchungu na hasira kwa sababu umeumizwa, basi Mungu atapita, ataponya mwingine, atakuacha wewe. Kwa sababu gani? Sababu wewe umeng'ang'ania bidhaa ya adui.
If you have bitterness and anger in you, God will come and heal somebody else, not you. Why? Because you have something the enemy will hold on.
Au umekata tamaa.
Maybe you lost hope.
Ukikata tamaa, Mungu anakuja ndani ya mtu akiwa anamtumaini, anamwangalia macho yake, anasema sina mtu mwingine Bwana, ni wewe Mungu, nisaidie uliyeziumba mbingu na nchi.
When you lose hope,
Lakini ukiwa umekata tamaa, manake huna mwelekeo, Mungu anashindwa kufika. Mungu anafika kwenye moyo wako na kwenye maisha yako kwa imani, kwa matumaini, kwa kujua ninakutegemea, usiniache Bwana.
if you lose hope, God will not come because you will not have the faith to receive. God comes in somebody's heart when you have hope, when you have faith, and you say, God, there's nobody can heal me. Only you can.
Naongea na mtu ananielewa hapa?
Am I speaking to somebody?
Ndugu zangu, mnanielewa?
Do you understand?
Wale waliosikiaga ushuhuda wangu,
Those who have heard my testimony,
wakati mwingine ni wa kudhalilisha,
there are times where it's a shame.
wakati mwingine sio wa kusemwa na bishop,
Sometimes it's not even to be spoken by a bishop.
sababu nimesharuka hivyo viunzi, nisingetakiwa kusema tena.
Because I've already skipped those hindrances, I should have not spoken.
Mimi nililishagwa uchawi,
I've been fed witchcraft.
wakataka kuniua, na wakati huo mimi sina Yesu, nilikuwa Muislamu.
They wanted to kill me. And by that time, I didn't have Jesus. I was Muslim.
Lakini kwa sababu ya wivu wasema mtoto wa fulani na watoto, ina maana mambo yao. Kwa hiyo wakanilisha uchawi kwa njia ya togwa. Ile kabla ya pombe ya kienyeji wanaitaga togwa, wanatengeneza, watatupa sisi vijana kipindi hicho, wakanipa nikanywa, kumbe wamenipa uchawi.
And because of jealousy, why does he have children? Why doesn't he have this? So they gave me the witchcraft or deadly poison through local beer.
Nilishughulikiwa kila aina ya matibabu, haikuwezekana. Kila siku hali yangu ikawa ni mbaya kuliko jana na juzi, mbaya mpaka ikafika mahali sitoki ndani.
They tried to help me, and my situation was getting worse, and it was a time where I couldn't get out.
Ninaeleweka kitu nasema? Saa hiyo siendi haja kubwa wala siendi haja ndogo.
By then, I was not going number 2 or number 1.
Tumbo likafika huku zaidi ya mama mjamzito.
My tummy went big like a pregnant woman.
Siwezi kuvaa suruali, siwezi kuvaa nguo ya ndani, ikawa nashinda na shuka.
I could not put on pants or underwear. I was just putting on a blanket on.
Nikicheua inabaki kuteua tu. Nikicheua namna hii mtakimbia kanisa zima mahali hapa.
If I burp here, everybody will run.
Na nikajua kabisa utumbo wangu utakuwa umeoza, labda usaha mtupu. Kwa hiyo ina maana nitakuja kuanguka tu na kufa.
I knew then maybe my stomach was bad. Maybe anytime I will fall and die.
Kwa hiyo ikabaki tu wazazi wanakuja kuniangalia kama bado niko mzima.
It came only my parents would come.
Narudi.
Is he alive? And going back.
Nikilala sifungi mlango na komeo, narudishia tu ili kwa sababu ili wao wanasukuma kuja kuniangalia asubuhi.
When I sleep, I will not lock my door because I wanted them to come to just open the door, look and go back.
Kaka yangu mkubwa alikuwa ameokoka,
My older brother was born again Christian, but he was not home.
lakini hakuwepo nyumbani. Wakati saa nyingine inatokea ugomvi wa familia,
When sometimes there was fight in the family,
tukamwambia wewe ndio umekuwa mlokole kwenye hii nyumba, umetuletea shida.
we say, you have become a Christian in this house, you brought problems.
Kwa hiyo mimi mdogo wake kawa tuna vita sana.
So me and my brother, we fought a lot.
Kakaangu akawa ameenda kukaa wilaya nyingine,
My brother went to another district.
hayuko nyumbani, na mimi naumwa, hali yangu imefika mwisho.
He was not home. And I was sick. My situation became to the end.
Na wasikia watu wanaulizana, wanasema mtoto wa fulani bado yupo, fulani bado yupo, kama yupo huenda kesho huyo msimuone. Ikisikia saa yote yowe, mjue fulani ameondoka.
People were asking, I could hear, is so-and-so still there? So-and-so still there? If you hear somebody wailing, know that the son of somebody is already gone.
Kuna kitu ilikuja kama wazo ndani yangu.
Something came as a thought in me.
Kumbuka mimi sio Mkristo kipindi hicho, sijawahi kushika hata Biblia
Remember, I was not a Christian then. I have never touched even Bible.
na sitaki hata kuiona.
I Didn't want even to see that.
Lakini saa ilipofika mwisho,
When the time came to the end,
nilisikia maneno au nikakumbuka maneno ambayo kaka yangu aliwahi kusema.
I've heard the word, or I remembered the word of my brother spoken.
Akaniambia, Yesu huyu ambaye nimempokea
He told me, the Jesus that I have received, he saves.
anaokoa, anasamehe dhambi,
He forgives the sin.
anaponya.
He heals.
Kwa hiyo mdogo wangu Yesu sijapata hasara.
So my brother, with Jesus, I have not lost.
Saa hiyo ni usiku,
At that time, it was at night.
niko chumbani peke yangu.
I was in my bedroom alone.
Nikakumbuka maneno kakangu aliyoniambia.
I remember the words my brother told me.
Na mimi nikasema hivi, maana nilikuwa naona roho yangu na mwili wangu kama unaachana,
And I said this because I could see like my spirit and my body departing each other.
maana tumbo liko huku
Because my tummy was big.
na hema.
I was breathing like that.
Na nikifunga macho hivi
If I close my eyes,
ninaona watu wanakuja kwenye msiba.
I see people coming for funeral.
Mtu anapokwenda kufa huwa anajua.
When a person's going to die, they know.
Na ukitaka kujua mtu huwa anajua,
And if you want to know, they know.
saa hiyo anapokwenda kufa huwa hakuangalii.
At that time when they want to die, they don't look at you.
Ila wewe ukiangalia pembeni unakuta ndio anakurushia jicho. Ukimwangalia hataki, anakuwa kama anaona aibu. Ukiona mtu anamna unajua saa yoyote mtu huyo hamtampata.
But if you look at them, they will look behind, they will look another way. And if you look another way, they will look at you. If you see that,
Anaanza kuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
they start going in another rhyme.
Nikifunga macho hivi naona watu wanakuja sema kuna msiba kwa mzee Mlombo, unajua yule kijana wake amekufa jamani, watu wanaongea. Nikifungua macho kumbe sijafa.
If I close my eyes, I see people coming, say, there is a funeral in Rombo's family. And if I open, I'm not dead yet.
Unasema Sumbe unaongeaje?
Sumbe, what are you saying?
Hujasoma Biblia yako?
Have you not read your Bible?
Kitabu cha Ayubu sura ya 7.
A book of Job, verse 7.
Kitabu cha Ayubu.
A book of Job.
Hebu vumilia kidogo, utavumilia kidogo msimamo.
Can you please wait a little bit?
Ngoja nikuonyeshe, shetani akitaka kumuua mtu kuna ishara zake.
I will tell you, when the devil wants to kill somebody, there's signs.
Kitabu cha Ayubu sura ya 7.
A book of Job, chapter number 7.
Sasa nitafute huo mstari.
Let me find the verse.
Angalia ule mstari. Angalia mstari wa 13.
Look at verse number 13.
Sura ya 7 mstari wa 13.
Chapter number 7, verse number 13.
Nasema hivi: hapo nisemapo kitanda changu kinanitunza moyo, malazi yangu yanipunguzia kuugua kwangu. Huyu ni mgonjwa, si unaona eh?
You see, it says,
Yanipunguzia kuugua kwangu. Maanake huyu mtu yuko kitandani anaumwa. Tunaenda sawa eh? Ndipo mstari wa 14, ndipo unitishapo kwa ndoto. Unitishapo kwa nini? Kwa ndoto, na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Umeona maneno haya?
you see these words.
Na ukiendelea kutafuta mstari mwingine ambapo kuna ishara ambayo kama ukipata unaweza ukanisaidia. Kuna ishara ambazo anasema adui alisimama, shetani alisimama mbele yangu, ama ile pepo alisimama mbele yangu, lakini alionekana kwenye ishara ya macho yangu.
And if you keep on looking, maybe you will help me to find that verse. There is a sign which says the demon came, stood before me, but I saw in the sign of my eyes.
Tafutie hiyo kati ya 7 au 8 utapata.
Can you please find that? Maybe chapter number 8 or 7.
Kwa wasomaji wa Biblia kama huko, ningefurahi kama hii kitu ingepatikana watu wanaelewa. Lakini huyu mtu ni mgonjwa, angalia anafika mahali anakata tamaa.
But this
Ukikata tamaa Mungu hawezi kukusaidia.
person is sick, and see, he lost hope.
Lazima uinue moyo wako kama yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12, hakukata tamaa. Akasema, akaazimu moyoni mwake, akasema nitakwenda.
Nitapenya penya nikishika vazi lake tu, kwisha. Akaazimu namna hiyo.
If
Angekata tamaa angekufa na kansa yake.
you lose hope, God will not help you. But you have purposely in your heart that I will go like that woman with the flow of blood. She said, I will go and touch. And she went. If she lost, she would have lost hope. She would have not been healed.
Shetani anataka umwambie hata kama mwili umeupiga na magonjwa, yuko Mungu aliyeumba na upeleka kwa Mungu, atanisaidia, ataniponya. Matumaini yako nakuwa kwa Mungu, hata kama huna imani kama wengine, unasema matumaini yangu ni huyu aliyeniumba, ataniponya.
You need to go, you tell the devil that even if I'm weak, I'm sick, I will go before the Lord. There is God who created me, even if I'm weak, but he will heal me.
Nini kilitokea kwangu wakati mimi sijui Biblia?
What happened to me when I didn't know the Bible?
Mimi nilisema hivi, kama kweli wewe upo Yesu uliomwokoa kaka yangu, ambaye anasema wewe unasamehe, unaokoa, unaponya, kama kweli upo na unaponya, saizi ni usiku na mvua zinanyesha, mi nataka uniponye, na kama uponye nife basi.
I said this. If truly you are there, Jesus, you who saved my brother, who said you forgive, you save, you heal. If truly you are there and you heal, this time it's a night and it's raining, I want you to heal me. If you don't heal, kill me.
Maana nikifanya naona watu kwenye msiba, naona wananitamka, naona nakufa. Sasa nasema basi kama upo njoo, kama upo basi.
Because if I close my eyes, I see people coming to the funeral. And I said, if you are there, heal me. If you're not there, let me perish.
Unajua, nikatoka.
You know, I got out.
Kasema bora waje wanikute nimefia nje
Find me dead outside than inside.
kuliko huku ndani. Nikatoka.
I went.
Nilipotoka nikasukuma miti kwenye zizi la ng'ombe.
When I went, I pushed trees in the cow's barn.
Nikaingia.
I went there.
Mvua zinanyesha mwezi wa 12.
Rain, it was raining and it was December.
Ukiingia ng'ombe walikuwa wengi, kwa hiyo mbolea ya ng'ombe au uchafu wa ng'ombe ulikuwa umefika hapa.
When you go there, there was a lot of cows, so there was a fodder there. That's a lot.
Unaweza sema usiku wa sumbe, unatembea na kashuka, unaenda tena kujichafua, unafanya nini? Unajua mtu saa umefika mwisho, ustaarabu huo unakwisha.
You know, you may say, you go there with just the blanket to the cow's barn. When you come to the end, there's no feeling nice of yourself.
Ndio maana kama hujapatwa na mateso,
If you have never gone through trials,
kama ni mtumishi hujawahi kupitishwa kwenye magonjwa na mateso, huwezi kujua mtu aliye na mateso.
if as a servant you have never gone through trials and persecution, you will never know a person who is going through persecution.
Utaomba tu kama nadharia tu, pa, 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 asante, aminini, mmepokea, aminini.
You will go just like words. Oh, thank you, receive, receive, go.
Nikaingia kwenye matope,
I went in that mud.
ng'ombe wananinusa
Cows are smelling me.
na mvua zinanyesha za mwezi wa 12.
And it's raining, December rain.
Sitakaa nisahau
I won't forget.
mpaka radi itokee, ndio naona, alafu lazima nakuwa giza, naenda, ng'ombe wananifahamu, wananinusa, wananiacha, nasogea, nikaenda kati kati ya zizi,
Until the lighting comes. When the lighting comes is when you can see. I keep on moving slowly. I went in the midst of the bunny.
nikapiga magoti,
I went, knelt down.
shuka yangu ikaenea kwenye tope,
My blanket went in the mud.
na ile mbolea iliyokuwa hapa saa hii imefika hapa.
And that manure that was under my feet, now it's on my closed bell button.
Sijui kuomba Kikristo.
I didn't know how to pray in Christianity.
Ninakumbuka maneno ya kaka yangu,
I remember the words of my brother.
nikasema tena, wewe Yesu, kama kweli wewe upo uliokuja kuokoa,
I said it again. You, Jesus, if you truly are there, you who came to save,
kama kweli ulimsamehe kaka yangu dhambi yake,
if you truly forgave my brother his sin,
kama kweli wewe unaokoa na kufungua na kuponya,
if you truly save, heal, and release,
ninaomba uniponye.
I'm asking you to heal me.
Ila kama haupo, nife hapa.
But if you are not there, let me die here.
Nikifa nitajua wewe haupo.
If I die, I know that you are not there.
Hivyo unamtishia nani? Si ungekufa tu Yesu si yupo.
To whom are you threatening? If you die, Jesus is there.
Lakini Mungu aliona mtu huyu anamaanisha nini.
But Jesus saw what I meant.
Kumbuka, si hujui Kristo.
Remember, I do not know Christianity.
Unaweza ukanisikiliza hata kama inakuchosha, ni ya kijinga.
Just listen to me, even if it's a foolish thing.
Naweza kumsaidia mtu mwingine.
It may help somebody else.
Niliposema maneno hayo na mvua zimenyesha, nimelowana kila mahali,
When I say those words and the rain is raining outside, I was wet everywhere.
lakini niliona mkono
I saw a hand came to touch me on the top of my head.
ulikuja kugusa hapa. Naona mkono nagusa mtu saa hizi.
I see a hand touching somebody right now.
Mkono ulionigusa wa Yesu wakati simjui utakugusa wewe jioni hii.
A hand that touched me, that the Jesus hand that touched me when I didn't know him, will touch you tonight.
Mungu anasikiaje hata mwenye dhambi?
How can God hear a sinner?
Kama hasikii, basi wakati tunaongozwa sala ya toba asingesikia.
If he doesn't hear when we are led the prayer of salvation, he would have not hear.
Lakini anasikia.
But he hears.
Nilipoguswa
When I was touched,
niliona hiyo kama moto
I saw like fire going through my upper head.
unapita hapa kwenye utosi. Ninausikia, ausikia unapita huko, unapita kwenye koo, unakwenda chini.
I could feel going through my throat, going through my lungs, going down.
Unajua, nikatulia na usikilizia tu.
I was quiet, feeling.
Ukapita kwenye kifua katikati, nikaona umefika mpaka tumboni.
It went through my lungs and went in my tummy.
Ulipofika tumboni ukasambaa kama cheche za moto. Nikaona unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, na usikia.
When it came to my tummy, it went going everywhere, every place. I could see and feel.
Baada ya hapo nikasikia tumbo langu linanguruma pulu kulu kulu kulu.
After that, I felt my tummy bubbling.
Nikasikia kwenye moyo wangu
I felt in my spirit
kama kitu kinaambia ondoka hapa.
like something telling me, leave here.
Nenda pembeni, nenda pembeni mwa kile kinyumba ukajisaidia hapo pembeni hapo, sio hapa.
Go beside of that house or beside that a kitchen and go help yourself.
Sasa nikasema nikienda huko nitafika saa ngapi?
I was asking myself, when I will touch, I will reach there.
Na sijajisaidia zaidi ya mwezi. Sasa kweli nitajisaidia? Lakini nikajipa moyo sema, si tumbo limelia kulu kulu kulu. Nikaona kabisa kama kuna kitu fulani kinataka kuja, nikaondoka.
I've not gone to the bathroom for almost a month, but I was feeling something. Maybe I will go. I went.
Nimejaa mbolea ng'ombe.
I'm full with manure.
Nikatembea naenda.
I walked going.
Nikaenda pembeni mwa nyumba.
I went beside the house and I pooped there.
Nikajisaidia hapo. Niliharisha muharisho mwingi sana.
I had diarrhea a lot.
Mpaka niliposimama nikaona tumbo langu likaachia.
To when I stood, my tummy released.
Kama unavyoona tube au unavyoona watoto wale wanachezaga na kitu gani ile? Pulizo ikaisha.
As you see the kids playing with balloon and the air goes out, it was gone.
Lakini sikuwa na nguvu.
But I didn't have strength
Maana ilikuwa siwezi kula chakula kitapita wapi.
because I could not eat. Where would the food go?
Lakini nikasema hivi, ina maana kumbe tumbo langu utumbo haujaoza.
But I said this.
Kama ningeoza singeutoa wote kama kwenye choo.
Then I said this, maybe my tummy didn't go bad. If it went bad, it would have come out.
Kutoka hapo shuka langu nililiacha hapo mlangoni,
From then, I left my bed sheet there.
nikaingia.
I went in.
Kitanda niliwekewa mlangoni,
My bed was close to the door.
nikalala na uchafu, nikaleta shuka lingine nikajifunika na uchafu wake nikalala. Sikulalaga siku nyingi kwa sababu ya mauti, nika kama mtu amekufa. Kwa hiyo asubuhi baba anakuja kusukuma asema halo halo, nikakuta ananishikashika hivi, wanafikiri nimekufa, kumbe sijalala siku nyingi, Yesu ameshaniponya. Akaniambia nakwaje? Nikamwambia Yesu ameniponya. Yesu atakuponya.
Jesus will heal you.
Wewe ulioinamisha moyo wako, Yesu atakuponya.
You who humbled your heart, Jesus is going to heal you.
Nimemhakikisha wakati bado niko na dhambi.
I've got assurance when still I was sinner.
Aliniponya mwenyewe, hata mtumishi hakuwepo.
He healed Me, himself, the servant was not there.
Nikashangaa sana.
I'm amazed.
Halafu shukurani yake nikaja kaacha hata wokovu sikuendelea.
And my thanksgiving to him,
Zaidi ya miaka 10. Baada ya miaka 10 ndio anakuja kunitokea kwa moto.
I left even salvation. But after 10 years, that's when he appeared in the fire, by fire.
Wewe nani unayeshindana kwa vita na watumishi wa Mungu?
Who are you that fighting with the servant of God?
Wewe nani unayeshindana na watumishi wa Mungu?
Who are you fighting with servants of God?
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Wewe unashindana juu ya damu na nyama, wewe ni nani?
Our battles is not by flesh and blood.
Ninakuamuru sasa uondoke, umwachie mtu huyu.
I command you now, leave this person.
Kokote ulikoweka maskani yako, jivue na mwache mwanadamu huyu.
Wherever you have put your dwellings, get out.
Kutoka sasa katika jina la Yesu.
From now, in the name of Jesus. Toka!
Get out!
Toka!
Go back!
Toka, nenda!
Down!
Toka!
Out!
Toka!
Nimesema chini kwa jina la Yesu.
I say down in the name of Jesus.
Nimesema na wewe adui, toka hapa.
I say you enemy, get out.
Hapa mahali ulipokuwa.
Come here where you were.
Wewe nani?
Who are you?
Hausemi. Umetoka wapi?
Where are you coming from?
Haya, kutoka sasa fungasha kila kitu, nenda kuzimu.
From now, pack your to hell.
Toka! 1, 2, 3. Ah!
Moja, mbili, tatu, toka.
Mwisho. Nimeshasema 1, 2, 3. Mwisho.
I've already said moja mpaka tatu.
Jesus mighty name. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka nikwambie wewe uliokuwa umeshuka moyo,
I want to tell you, you who that were broken,
inua macho yako mwangalie Kristo, maana ni mponyaji, amekuponya.
lift your eyes, look to Jesus, because he's a healer. He will heal you.
Maana kuna watu wengine hana namna, amebaki kujifanyilia hivi. Sikiliza, wacha kujikunyata. Fungua macho yako na moyo wako, mwambie wewe ulioniumba uko hai na mimi nakutegemea, sitaibika.
Katika jina la Yesu.
Because there are some people are feeling sorry for themselves. No, lift up your eyes and say, Lord, I lift up my eyes to you and I'll be healed.
Hallelujah. Kutoka sasa wacha nitamke baraka kwako.
From now on, let me release blessings to you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus Christ, This is your church.
Hili ni kanisa lako. Wamelisikia neno lako.
They've heard your word.
Mungu wa utukufu, wewe ndiye Mungu uliyeliokoa kanisa.
God of glory, you are the God who saved the church.
Wale walio wanyonge, ambao hawajui watafanya nini maisha yao,
Those who are downcasted, they do not know what they'll do in their lives.
Ninawainua kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
I lift them up from now in Jesus' name,
Ili wakaweze kumiliki na kutawala.
that they may go to capture their blessings.
Kumiliki na kutawala baraka zao.
To go and take hold of the blessings.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Anayetawalisha baraka ni wewe Mungu li hai.
And you are the one who releases blessings.
Hivyo nakataa unyonge ulio ndani yao.
I refuse to be downcasted.
Ninaachilia uhodari na ujasiri ndani yao.
I release boldness in the name of Jesus.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
By the power of the Holy Spirit.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Ninatamka baraka.
I release blessings.
Natamka ulinzi.
I release protection.
Natamka furaha.
I release joy.
Katika jina la Yesu wakamiliki na kutawala.
In the name of Jesus, they will hold and
Nainua nafsi zao zilizoinama, e Bwana.
I lift the souls that are casted down.
Maana magonjwa hayatasimama tena juu yao.
And the sickness will not prevail.
Wawe na mioyo ya kukusanya.
They will have the heart of gathering.
Wakawe mashahidi wa kukusanya.
There will be witnesses of gatherings.
Maana kanisa ameliita kwa ajili ya kukusanya roho za watu.
You have called the church to gather the souls and not scattering.
Na sio kutawanya. Hivyo nafunga roho ya kutawanya.
I bound the spirit of scattering.
Naachilia roho ya kukusanya.
I release a spirit of gathering.
Na nawainua wote waliokuwa wanyonge kwenye ulimwengu wa roho wawe jasiri na hodari na kumiliki.
I lift up everybody who was downcasted, that they will be bold and they will go hold their blessings.
Amen.
Amen.